Na kuhusu commandments za Mungu. He is an instructor. Yeye ni wa kutuelekeza. Yeye ni wa kutuelekeza. Huyo ndio mwalimu. Na ni vizuri niwasomee biblical verses ambazo zinaongelelea kuhusu mwalimu. Ni vizuri niwasomee kuhusu biblical verses ambazo zinaelekeza kuhusu walimu, kuhusu the gift of a teacher. Ningetaka nisome Romans 12 verse 6 to 7. Amen. Na ningetaka watoto washughulikiwe iwezavyo, watoto wetu washughulikiwe iwezavyo, kwa sababu singetaka nifunze kigumu sana ambacho hakitawasaidia. Please, ningetaka mtu akae pale aelekeze watoto wetu na walimu wetu. Ni vizuri bado wajipange vizuri. Ni vizuri, nimeona walimu kama wawili, kwa hivyo ningetaka washughulikie watoto vizuri. Mtu mwenye amewaongelesha akae pale ili kae vizuri, tuache kukuleta, tuache nini ili tuwaelekeze. Wacha tukue na biblical verses about a gift of a teacher. One is Romans chapter 12 verse 6 and 7 inasema hivi: we have different gifts according to the grace given to each of us. If your gift is teaching, then teach. If your gift is teaching, then teach. That is Romans 12 verse 6 and 7. And that is a summary. Sijaisoma yote. That is a summary. If your gift is teaching, then teach. That is a biblical gift about the gift of a teacher. Amen. Then tutasoma in the book of, na hii ni kama tumeisoma, sioni kama itakuwa ni vizuri tuirudie tena. Although ninaweza isoma kwa sababu tuko kwetu na hatuna haraka mingi. Ephesians 4 verse 11 and 12 tumeisoma. Inasema, so Christ himself gave the apostle, the prophet, the evangelist, the pastors, and the teacher. Underline the gift of a teacher. And the teacher to equip his people for work of service. So nilikuwa nataka niwaonyeshe ya kwamba this gift is there, iko pale. Na ni vizuri mjue ya kwamba ni kipawa ambacho Mungu ametupa na amepatiwa wengi kwa manufaa ya kanisa. Kwa manufaa ya kanisa. Na ninapoongea hii pengine kuna vile nitaiongea ongea na ukuja kuona kana kwamba uko na hii gift. Bwana asifiwe. So wacha niongee kuhusu the responsibility of a teacher. Majukumu ya mwalimu. Majukumu ya mwalimu ndani ya nyumba ya Mungu. Sio tu mwalimu wa biology ama chemistry, walimu wenye tulijua. Mimi ninaongelelea kipawa cha mwalimu ndani ya nyumba ya Mungu. Na nimeanza na kusema ya kwamba there is those people ambaye wamepatiwa kipawa cha walimu kuwa wao ni walimu ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kutubariki. There is a responsibility of a teacher. One is teaching the right doctrine. Teaching the right doctrine. Kufunza mafunzo ambayo yanastahili. That is first qualification of a teacher in the kingdom of God. Sound, saa zingine tunaitanga sound doctrine. Sound doctrine. Bwana asifiwe. Ama hujawahi ona walimu ni wengi lakini hawafunzi the sound doctrine. Hawafunzi mafunzo yanayostahili. Si hiyo ni kweli? Na hiyo is not a responsibility of a teacher. Sababu ambayo Mungu alipatiana mwalimu katika fivefold ministry, alipatiana mwalimu akiwa na kusudi ya kwamba huyu mwalimu atafunza mafunzo yanayostahili. So a responsibility of a teacher, one responsibility of a teacher is to teach sound doctrine.
Bwana asifiwe sana. Sound doctrine. Ni vizuri mjue ya kwamba kuna walimu wengi sana ambao wanafunza mafunzo ambayo sio sound doctrine, ambayo sio mazuri. Na ni vizuri mjue ya kwamba hiyo gift anai misuse. Anaweza kuwa ako naye lakini awe anaitumia vibaya. Bwana asifiwe. Amen. Nilisikia mwingine akisema ya kwamba yani kuna mafunzo mengi, hebu nisiingilie mtu, lakini nimeona watu wengi wakifunza mafunzo mengi sana. Mafunzo mengi sana. Hata sasa saa zingine tunajikuta ya kwamba tumefunzwa mambo zingine zinakaa kama ni brainwash. Mambo zingine zinakaa kama ni brainwash. Yaani unakuta ya kwamba ile kitu umefunzwa kitakupotoza milele. Kitakufanya upotee milele. Kama wengine wamefunzwa wasikawahi kunywa dawa, wasikawahi enda mahospitalini. Na unakuta ya kwamba huyo mtu amechukia hospitali na amechukia madawa na wanakufanga kifo cha mapema kwa sababu ya mafunzo yasiyokuwa mazuri. Bwana asifiwe. Hata kuwa na daktari bado ni godly, kwa sababu kama sio Mungu yule mtu hangeweza kusoma ama hangeweza kuwa na ufahamu wa kutibu. Kwa hivyo kuwa na daktari bado is a godly way of healing us. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukifunzwa mafunzo mabaya inakupotoza. Niliona wengine wamefunzwa ya kwamba mtu akienda kwa madhabahu na besheni na maji aoshewe pale atakuwa msafi. Na unakuta ya kwamba hiyo ni doctrine tu iko amefunzwa. So ni vizuri kujua ya kwamba the gift of a teacher, one responsibility of it is that you teach a sound doctrine. Second Timothy chapter 2 verse 15 inasema ya kwamba do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly understand, underline the word correctly, handle the word of truth correctly, understand the word correctly. Amen. Bwana asifiwe sana. Yes, mwalimu anafaa kuwa ya kwamba anafunza neno la Mungu jinsi linavyostahili. Correctly. Titus chapter 1 verse 9. Titus chapter 1 verse 9 inasema hivi: he must hold firmly to the trustworthy message to encourage others by sound doctrine. To encourage others by sound doctrine. Kwa hivyo, na hiyo na mwisho inamalizia na kusema hivi, and to refute those who oppose it. So nilikuwa pale pa kukuelezea ya kwamba one responsibility of a teacher is to teach sound doctrine. Kwa hivyo kama wewe uko na kipawa cha mwalimu, unafaa kitu ya kwanza kuwa unafunza neno jinsi linavyosema na jinsi linavyostahili. Usiongeze maji, usitie maji, usitie a lot of ile tuga ndugekire cumbĩ mũingĩ, ndugekire cumbĩ. Wacha neno la Mungu liwe, ulifunze jinsi lilivyo. Bwana asifiwe. Amen. Another responsibility of a teacher is to equip believers. Ni kujenga waokovu ama waamini. To equip, kuequip. Sijui isipokuwa sijaona ni nani atanisaidia na Kiswahili kizuri cha kuequip. Lakini wacha tu niseme ni kujenga. Although hata kama ninasikia bado kujenga sio jina mzuri sana ya kuequip.
Lakini one of the responsibility of a teacher is to equip the believers, kujenga waamini. Na hiyo ndio mission yetu. Kama mmesoma kile kiubao vizuri, mtaona ya kwamba tumeandika our mission is to equip the believers for the ministry. Ni gwaka ahonoki, gwaka kumathondeka, kuwatengeneza. Wacha nitumie that name. Ni kuwatengeneza waamini kwa sababu ya huduma. That is our mission. Na sasa saa hii ninatimiza mission yetu kwa sababu ninawajenga ili muimarike, muweze kuenda katika huduma, kuhudumia, kuhudumu katika mambo ya ufalme. Are we together? Bwana asifiwe. So that is another responsibility of a teacher. You are there ili uweze kutengeneza waamini, unatengeneza waokovu. Amen. Unawatengeneza, wanaimarika, wanaingia kazini. That is the responsibility of a teacher. Bwana asifiwe. Unajua kuokoka ni jambo moja na kuwa kitu kizuri, kitu kinaweza tumika, hiyo ni jambo lingine. Bwana asifiwe. Kuna waokovu wanakuanga katika hali inaitangwa raw materials believers. Na kuna ile watu wanaitangwa nayo you have qualified to be used by God. Na ili ufike katika kategori ya kutumika, kuna kupitia katika hali ya kutengenezwa, to be equipped. Na hii hali ya kuwa to be equipped, saa zingine mwalimu anaingililiaga. Na hata saa zingine tunasemanga hivi, there is no way mwanafunzi anaweza hitimu kuwa mwalimu ila tu apitie katika process ya kufunzwa ili ahitimu kuwa hata yeye ni mwalimu. So that is the process ya to be equipped. Bwana asifiwe. There is no way unaweza niambia ya kwamba wewe ni mwalimu na haukupitia katika process ya kufunzwa. Lazima upitie katika process ya kufunzwa ili uhitimu kuwa mwanafunzi. Hallelujah. Bwana asifiwe. So elewa hivyo. So responsibility of a teacher is to equip others. According to the book of Ephesians chapter 4. Hii nitaisoma soma mara mingi. Ephesians chapter 4 verse 12. The reason why ninaisoma mara mingi kwa sababu ndio mission yetu. Muende msome pale mkitoka. Msome pale mtaona our mission, our vision is to depopulate the kingdom of darkness. Our mission is to equip people for the ministry. That is our mission. That is why mnasikia I keep on repeating this verse kwa sababu ndio verse ya mission yetu. Wacha nikusomee vile inasema. Inasema some are given those gift, teachers and so on and so on. Verse 12 inasema to equip his people for the work of service so that the body of Christ may be built up. So kama wewe uko na gift of a teacher, understand another responsibility of a teacher is to equip. You are there to equip. Kuna mtu anaitangwa Reinhard Bonnke anasemanga ya kwamba gift is not a medal. You see now, a medal inawekagwa kwa nyumba ama kwa ofisi. Inakuwa tu pale ama unawekwa kwa singo ili uonyeshane ya kwamba you have a gift. But gift, spiritual gift is not a medal, is an equipment. Ni kichombo cha kazi. Ni chombo cha kazi. Hiyo ni msemo wa Reinhard Bonnke. So kile kipawa uko nacho, understand is not a medal. Wacha kukiweka kwa ofisi. Wacha kukiweka kwa singo. Wacha kukiweka ndani yako. Jua ya kwamba it's not a medal, is an equipment. Ni chombo cha kazi. Ni kifaa cha kazi. Hivyo ni kumaanisha enda utumie, anza kutumia that gift. Na one responsibility of that gift of a teacher is to equip the church for the ministry.
Is to equip the church for the ministry. Juzi nimeuliza kanisa, ni nani anafikiria ako na, nikauliza watu kadhaa, hata kwa ofisi nisawahi uliza ni nani anajua kipawa chake. Watu kadhaa waliniambia wao ni walimu. Watu kadhaa waliniambia ni walimu. So understand these steps ambazo ninaongelelea hapa. Understand ya kwamba kama wewe ni mwalimu na uko na gift of a teacher, mimi ningekuomba nikikusihi ya kwamba don't keep that gift in you. Go and use it. Enda uitumie. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes, equipping, to equip the church. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Another responsibility of a teacher is to correct and to rebuke and to encourage the church. Is to rebuke, is to correct and rebuke and encourage the church. Those are three things. So, to correct, ile kama mtu anaweza patiana a very good definition, a normal one, not a hizo zingine ambazo tunapatiananga. Kama mtu anaweza patiana a very good definition of a correction, hivyo ni kumaanisha ulikuwa mahali haukuwa laini, alafu tena ukawekwa laini. That is to be corrected, si ndio? Ni ile hali kuna mahali ulikuwa umepotoka kidogo, alafu tena ukajikuta ya kwamba umerudishwa laini. That is how to be corrected. Si hiyo ni kweli? Bwana asifiwe. Kuna vile ulikuwa umekosea njia, lakini ukajikuta ya kwamba umerudishwa kwa njia. That is how to be corrected. Bwana asifiwe. Kuna vile ulikuwa unatumia maneno vibaya na ukajulishwa ya kwamba haifai hivyo, ukarekebishwa. So the word correction and the word rebuke, they are synonymous. Ni kama kitu kimoja, ni kitu kimoja. So kazi moja ya mwalimu ni kuweka laini. Kazi moja ya mwalimu ni kukemea, ni kukemea. Bwana asifiwe. Na unapokemewa na mwalimu, saa zingine hauwezi ukakemewa direct, lakini unaweza kemewa kupitia mafunzo. Ukute ya kwamba kuna kitu unafanyanga, lakini mwalimu akikufunza amekukemea. Na hiyo ni wajibu, huo ni wajibu wa mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kuweka laini, ni kuweka laini, ni kukurekebisha. Ana make sure ya kwamba nao haujapotea. Ikifika ni ufahamu wa neno, haujapotea. Ukifika ni wakati ni understanding of the word, now you are correct, haujapotea. Bwana asifiwe. Na kazi ingine ya mwalimu is to encourage the church. Wacha nisome in the book of 2 Timothy chapter 4 verse 2. Inasema hivi: preach the word. Preach the word. Be prepared in season and out of season. Correct and rebuke and encourage with great patience and careful instruction. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Timotheo ako pale pa mwalimu, I mean, the gift ambayo Timothy alikuwa naye sana sana ilikuwa ni ya kufunza. Na sasa anaambiwa ya kwamba hubiri na wakati ufaao na wakati usiofaa, kemea, rekebisha na jenga, encourage with all the patience and careful instruction. The word instruction means teaching. The word instructions means teaching. With all the instruction. So the another gift of a teacher, another responsibility of a teacher ni ku make sure ya kwamba you are correcting people. You are correcting the doctrine. Mtu akifunzwa kitu baya, unakuta ya kwamba ukiwa mwalimu umemrekebisha. Unamwambia ya kwamba ambacho ulifunzwa sio kizuri. Bwana asifiwe. Are we together ama hatuyuko pamoja? Tunaelewana ama hatuelewani?
Bwana asifiwe. Ama baridi imezidi. Although ninaona baridi imezidi, itabidi leo mvumilie. Lakini si ni asubuhi asubuhi, sitaisha. Bwana asifiwe. Yes. So, Another responsibility of a teacher is to guide the church from false doctrine. Another responsibility of a teacher is to guide church from false doctrine. In the book of Titus chapter 1 verse 9, nitaisoma tena, nilikuwa nimeisoma, lakini wacha niisome tena. He must hold firmly to the trustworthy message, to encourage others by sound doctrine and refute those who oppose it. Hiyo inakujulisha ya kwamba kazi ya mwalimu ni kuongoza ama to guide the church from false doctrine. Unajua watu wakiwa kwa kanisa moja wanafaa kuwa na mwelekeo mmoja. Sio ati huyu anaamini hivi na huyu anaamini hivi. Sio ati huyu ako na mafunzo haya na huyu ako na mafunzo haya. Mwalimu akiwa ndani ya nyumba ya Mungu anafaa kutufunza neno na kutukomboa kutokana na mafunzo mabaya. Hiyo ni gift of a teacher. A make sure ya kwamba kama ulifunzwa kitu kibaya, a make sure ya kwamba amekurekebisha na amekuguide, amekuelekeza katika mafunzo ambayo yanastahili. That is the gift of a teacher. Kwa hivyo kama wewe uko na this gift na kuna mtu unaona kwamba huyu mtu ako na mafunzo mengine, sio mafunzo ambayo sio sisi tunaamini, ni vizuri ujue ya kwamba wewe ukiwa mwalimu wa neno unafaa kwenda umrekebishe na umweke katika mafunzo ambayo yanastahili. It's your responsibility. Bwana asifiwe. It's your responsibility. Hallelujah. Bwana asifiwe. So tumesema like several responsibility of a teacher. Wacha tuirudie kwa sababu sitasema ingine. Wacha tuirudie kwa haraka na Mungu atatubariki. One responsibility of a teacher is teaching the sound doctrine. Two is equipping the believers. Three is correcting and rebuking, correcting, rebuking and encouraging the church. Four is guiding the church from false doctrine. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Kama kuna mtu anaandika, tumesema ni ngapi? Tumesema ni ngapi? Haya, moja ni gani? Haya, tuseme kwa sauti kubwa ili tuache kusikia ubaridi. Second, third, fourth. Bwana asifiwe. Nitauliza Baba Maxi asongee hapa mbele nimuoneshe kitu. Amen. Haya, nataka tuende hatua ingine, na bado nikienda hii hatua ingine ningetaka nijue ni saa ngapi, ili nisije nikachukua muda wote alafu tena tujikute ya kwamba tumetumia muda wote. Tumemaliza? Tumebakisha dakika 4. Saa 4 imefika. Haya, asante. Niko na kama another 15 minutes. We, kwani hasiishi? Na nataka siishe haraka. Vile naona mmepambwa na baridi. We. Inaitangwa mwanzo. Wacha tuende hatua ingine ya huo ujumbe ambapo what should a teacher of the word have? Ni nini mwalimu wa neno anafaa kuwa naye, anastahili kuwa naye? Ni nini mwalimu wa neno anastahili kuwa naye?
Ni nini mwalimu wa neno anastahili kuwa naye? Lakini kabla sijaenda hiyo hatua, wacha nikutoatoe baridi kidogo. Haya, nikifanya hivi mnaniambia the responsibility of a teacher with loud voice, with loud voice. Na kama hauna mahali pa kuandika, Sunday ukuje naye ili isije saa zingine. Unajua the good part of kufunzwa kuwa mwanafunzi mzuri na unaandika, unaweza kujikuta mahali ukifunza hii topic. Si tumesema mwanafunzi akihitimu anafanyikanga kuwa nani? Kuwa mwalimu. So kama hauandiki, mimi ninasikika sana. So nikifanya hivi unaniambia nataka mnipatie four responsibility of a teacher, na nimesema tu four ni nyingi, lakini ningetaka tuseme tu, tufikishe hapo tu na Mungu atatubariki. Haya, nikifanya hivi unaniambia 1 2 3, haya 4. Amen. Thank you very much. Mungu ambariki sana. Kuna hao wa ubao wetu, acha ikae hapo, hata kama inaonekana hii ni ya pale, lakini leo tu ikae hapo ili hiyo baridi wache kuingia na fujo hivyo. Amen. Bwana asifiwe. What should a teacher of the word have? Ni nini hii, ni nini inayestahili ama ni nini mwalimu wa neno anayestahili kuwa naye? One is living what you teach. Kitu ya kwanza, mwalimu wa neno anafaa kufanya kile anachofunza. Hiyo ni kitu moja. Usikawahi kuwa mwalimu wa neno na unafunza watu maziwa na wewe unakunywa maji. Yaani uwe ya kwamba wewe unafunza maziwa, wewe unafunza maji, lakini unakunywa maziwa. Bwana asifiwe. Usio unafunza utakatifu lakini wewe unafanya dhambi. Teach what you do. Bwana asifiwe. By the way, let me say this. Mwalimu wa neno hafai kufunza kile ambacho hafanyi. Si ni vizuri tuseme hivyo? By the way, ni vizuri tuseme ya kwamba hata kama sitaki kukimbia mbele yangu, ni vizuri niseme ya kwamba mwalimu anafaa kuwa always an example. Before you teach, first of all set an example. Fanyika kile wewe unafunza. Hello. Bwana asifiwe. Tusiwe kama Wafarisayo ambao wanasemanga ya kwamba msifanye kile ambacho mimi nina, okay, msifanye kile mimi ninafanya, lakini mfanye kile mimi ninafunza. That is not a teacher. A teacher should be always be an example. Teach or teach what you do. Teach what you do. Usije ukatuambia ya kwamba tutoe giving offering and yet you are not a giver. Are we together? Ama hujawahi ona watu okay, hawa ni mapasta ambao ikifika ni wakati wa giving, hao hawahesabiwi. They are not there. They are not a giver. Let me tell you, a teacher of the word anafaa kuwa kile unafunza ndicho unatenda. Ndicho unatenda. Bwana asifiwe. According to the book of Titus chapter 2 verse 7 to 8 inasema hivi: in everything set them an example. Hebu sikia hii, sikia hii. Very sweet one and powerful one. Inasema in everything set them an example by doing what is good. Set an example by doing what is good. In your teaching, show integrity, seriousness, and soundness of speech, and soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about you. Okay, my point was verse 7. Inasema in everything set them an example. So example si ni kumaanisha mimi nime sasa ndio picha. Mimi sasa ndio kielelezo. That is how to be an example. Every teacher, Before you teach, be an example. Wewe ndiye kielelezo. Ukisema masengenyo ni mabaya, ukitufunza kuhusu kuacha masengenyo, na wewe uwe msengenyanaji. Amen. Are you a good teacher? Wewe ni mwalimu mzuri jameni? Bwana asifiwe. Yeah? Na ukitufunza kuhusu kuacha adultery, na wewe ni adulterer. Are you a good teacher? Bwana asifiwe. Si munijibu jameni. Hallelujah. Unajua kuna hii karoho kamelemewa waokovu sana. Karoho kama masengenyo, karoho kama masengenyo na kamaongo. Speaking lies. And kama unaweza tufunza kuhusu kuachana na maongo, na wewe ndiye muongo yule mkubwa, then you are not a good teacher. Set first an example. Be an example. Kuwa kielelezo chema. That is one characteristics of a good teacher. Bwana asifiwe. Hallelujah. Another thing that a teacher should have is what is this? Amen. A teacher, every teacher of the word should be rich in the word of God. Should be rich. Rich. Mwathani agocwo. Rich in the word of God. Sasa nikuulize na utanijibu, najua utanijibu. Amen. Unaweza funza kitu hauelewi? No ufundithie kindu utaramenya. Sasa mimi ukikuja nikufunze kuendesha gari, si lazima kwanza niwe niko na ufahamu? Si hiyo ni kweli? Si hiyo ni kweli? Saa hii ukikuja nikufunze chochote, una understand ya kwamba nakufunza kwa sababu naelewa. Hivyo ndivyo kuko. Mwalimu yoyote anaitwa mwalimu kwa sababu ako na ufahamu, anaelewa, ako na ufahamu. So kama wewe ni mwalimu na uko na a gift of a teacher, first of all, kuwa na rich utajiri, wingi wa neno, kuwa na wingi wa neno. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu alikuwa anatufunza a certain subject in school, na huyu mwalimu alikuwa very funny kwa sababu hakuwa anabeba vitabu. Unajua akikuja kufunza unatarajia ya kwamba ako na kitabu cha kurifaa, si ndio? Mahali ambapo anasoma ili awaelekeze. Huyu mwalimu hakuwa anabeba kitabu, alikuwa anakuja mikono mtupu, akiwa tu na choko, ile choko ya kuandika, na anafunza masaa 2 mpaka unajiuliza huyu mtu all the terminologies ambazo ameuse without the book, kwani huyu mtu ako aje? Mpaka siku moja nikasema hii kichwa ya huyu mtu ikifunuliwa, hiyo akili itolewe niwekwe, naweza pata kichaa, kwa sababu huyu mwalimu ako na mambo mingi sana kwa kichwa. Bwana asifiwe. Na nikakuja kuelewa yeye kile anachofunza ni kitu ambacho anakielewa vizuri, anakielewa vizuri. Na hivyo ndivyo kuko watu wa Mungu. If you want this gift to work in you, you have to be rich in the word. A teacher should be rich in the word. Ninafunza kuhusu kipawa cha mwalimu. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako, a teacher should be rich in the word. Sio ati ukisoma, ati umesoma leo, umesoma laini mbili za Biblia na umeanza kusema I'm a teacher. Unajua kuna kamutu siku hizi ninakaangalia ninacheka sana. Kamutu kanaendaga gym, kamwe baba sana, ka very slim, very weak. Kanaendaga gym lakini ni kwa YouTube. Kanaendaga gym, kanafanya mara mbili. Ha ha ha. Alafu tena kanachukua ha ha ha. Alafu tena kanasema mimi ni mtu wa gym. Kanatoka kama kamefanya hivi. Mtu akaguze nikamtuka gym, lakini kamefanya mbili tu. Kamefanya mbili na kameanza kujionyeshana sasa, mimi ni mtu wa gym.
Kanaenda kakipiga watu na mabega. Na kamefanya dakika mbili, jimu mbili tu. Hivyo ndivyo walimu wa siku hizi wako. Mtu amesoma laini mbili za Biblia na anataka kujiita mwalimu. Mimi ni mwalimu. Let me tell you, kama unahitaji, kama wewe unataka kuwa mwalimu, be rich in the word. Soma neno. Be rich in the word. Wacha kusoma laini mbili, alafu tena unaanza kutuambia nyamazeni niwaambie. We, hapana, unahitaji kujua Biblia vizuri ili usipotose watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wacha nisome in the book of Colossians chapter 3 verse 6. Hii tutaifanya memory verse. Na kwa sababu ninaona mko very down na vile ninasikia vizuri nikifunza, lazima mtapelekana na mimi by fire by force in Jesus name. Hallelujah. Ambia mwenzako is about the gift of a teacher. Na by the way umuulize, na by the way unakuanga na kipawa gani? Ati anakuambia hana. Anakuambia hana. Ati yeye kipawa chake ni cha kuendesha nini? Boda boda. Hapana, hata all those gifts, kuendesha boda boda, kuendesha gari, kuendesha nini is not a gift. Na ongelelea kuhusu gift of a teacher. Colossians chapter 3 verse 16 inasema hivi, let the message of Christ dwell in you. Hii inasema hivyo. Lakini nataka yenye inasema let the word of God dwell in you. Mtu mwenye ako naye anisomee hiyo. Let the word of God dwell in you. Hii inasema the message. Mtu mwenye ako na Biblia yenye inasema let the word of God dwell in you. Can I have this Bible, Mr. Chairman? Let me have it. Kuna mtu ako na Biblia yenye inasema let the word of God dwell in you. Kunaye mmoja kati yenu? Hata vile mnakaa kuboeka, inakaa hata kama yako iko naye huwezi niambia. Eh? Lakini mtaamuka tu. By the time nitoke hapa ninaona Mungu atakuwa ame wacha nikusomee na hii. The chapter 3 verse 16 inasema hivi. Verse 16, oh God. Inasema hivi. Let the word of God, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your heart to the Lord. Let the word of God dwell in you richly. Richly. There is that what we call rich, being rich. Being rich in the word. Being rich in the word. Ambia mwenzako kuna kuwa mtajiri wa neno. Jaribu kuambia sasa, na hawa ni washirika wenye tuliishi na wao. Jameni, mmeanza kuogopana. Ambia mwenzako kuna kuwa mtajiri wa neno. Bwana asifiwe. Na njia moja ya kuwa mtajiri wa neno, ukitaka kujua huyu mtu ni mtajiri wa neno. Hello. Hello. Ukitaka kujua huyu mtu ni mtajiri wa neno, hata akiwa akiongea na watu ambaye hawajaokoka, saa zingine ana quote Bible. Huyu mtu hata akiwa kwa maombi yake, akiomba tu maombi ya kawaida, unasikia huko kule katikati ya maombi he is quoting the Bible. Yaani anamkamata Mungu na neno, anamkamata Mungu na neno. Anakuwa kama an advocate. Unajua advocate akiwa akimuaddress magistrate, ana quote constitution. Ana quote constitution, anamwambia in wanaziitaga aje? In a certain clause, in a nini hizo hizo sasa. Ana quote, anamkamata magistrate na constitution na sheria. Na hivyo ndivyo kuko. Kama unataka kuwa mtajiri wa neno, kuwa hata ukiomba unamkamataga Mungu na neno lake. Na kila wakati ukasikia ya kwamba wewe unaomba, but during your prayers hakuna mahali una quote Bible, then you are not rich in the word. Ufatiko hoe, unafaa kuomba hivi: Baba, katika jina la Yesu, Ninaombea jamii yangu. Ukifika tu hapo kwa jamii unaweka Biblia. Kwa sababu Biblia inasema in the book of Romans chapter something ya kwamba wokovu ni wetu na jamii yetu. Sasa umemkamata Mungu na Biblia because you are so rich. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wengine wetu hapa ni wako kwa kukodisha nyumba, na ni vizuri kwa sababu kupitia huu unabii mtapata nyumba zenu na boma zenu. Are we together? Are we together? Sema amina. Lakini umeomba boma sana, hakuna wakati usawahi quote Bible where you refer to God ili akupatie boma. Hakuna mahali una refer, lakini biblically is there. Hallelujah. Is there. Is there. So ukiomba boma unafaa kukanyaga na uambie Mungu ya kwamba Bwana, umeniambia ya kwamba utanibariki mahali nitakapokanyanga nitamiliki. Hallelujah. Yani you quote the Bible during your prayer time. That is how to understand that you are rich in the word of God. Bwana asifiwe. Lakini wale watu ambao sio rich in the word, hata wakiomba wanajiitanga mimi ni mchanga, teri gedegedege, mimi ni jifu, Mungu mimi nataka tu nihurumie, mimi ni jifu. Biblia inakuita shujaa na wewe unajiita jifu. How? Si huko ni kutojua maandiko. Jameni, Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, being rich in the word. Si mwambie kuwa mtajiri wa neno. Hallelujah. Unajua kuna wakati sikuwa mtajiri wa neno. You know what happened? Siku moja nikaambiwa nihubiri na bishop. Nilikuwa na katabia, nikiambiwa nihubiri, ninatafuta watu na huko. Ninaambia bishop, sio mimi ninahubiri, lakini niko na mtu atakayenisaidia kuhubiri. Siku moja Bishop Dongo akaniambia, hapana, ni wewe. Wenye wanatuleteanga hatuwajui, hatujui their doctrine, ni wewe utahubiri. Na nilipopatiwa kipasa sauti nikasema haya, so I have the gift, ile kitu sina ni word. I have the gift but I don't have the word. Nikajua sasa nitatafuta neno ili hiki kipawa changu kianze kufanya kazi. Bwana asifiwe. So understand that one. A teacher should be always full of the word. Hebu nikusomee Ezra 7 verse 10. Ezra 7 verse 10. Ezra 7 verse 10 inasema hivi, na ninafikiria kama nitafikisha hii hapo. Inasema hivi, for Ezra had devoted himself to the study, understand the word study, and observes of the law of the Lord and teaching its decrees. Nataka nikusomee tena kwa sababu nimeelewa haujaelewa. I understand ya kwamba haujaelewa vile kile nimekusomea. Inasema hivi, ambia mwenzako ni Ezra 7 mstari wa 7. Ezra 7 mstari wa ngapi? Inasema hivi, for Ezra had devoted himself to the study and observation of the law of the Lord and teaching its decrees. Ambia mwenzako mwalimu, ama usimwambie, acha nikuambie. Mwalimu anafaa kitu ya kwanza kuwa msomi. Kuwa msomi. Na mtu anayeangalia, observing the word. Observing, hii observing ni hii. Observing. Kitu ya kwanza mwalimu, if you have a gift of a teacher, one, lazima uwe msomi wa Biblia. Two, lazima uwe observer. Observer ni kumaanisha haufai kuwa na Biblia moja. Yaani unataka kujua NIV inasema nini, King James Version inasema nini, English Bible inasema nini, American Bible inasema nini. Yaani una observe. Let me teach you today. Biblia haina makosa, lakini Bible versions has errors. King James Version iko na makosa, hiyo ni version. NIV iko na makosa. English Bible iko na makosa kwa sababu ni version.
Lakini Bible itself, it does not have any error. Lakini fashion, it has errors. Ni kama Kikuyu ya Meru na Kikuyu ya Kiambu. Ni kama Kikuyu ya Kiambu na Kikuyu ya Murang'a. Wote ni wa Kikuyu, lakini wako na utofauti. That is why you should be observer. Ujue Wameru alisema nini akiongelelea hii verse. Wa Murang'a alisema nini akiongelelea hii. Hello. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, a teacher is an observer. Bwana asifiwe. Ni mtu wa kuangalia vizuri kwa kindani. Observer ni mtu wa kuangalia kwa kindani. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yes. So mahali ambapo tumesoma, tumesikia ya kwamba Ezra alikuwa anasoma neno na alikuwa anaiangalia kwa kindani na tena alikuwa anafunza. Hivyo ndivyo mwalimu anafaa kuwa. Kama wewe ni mwalimu wa kusoma laini mbili unakuja kutunyamasisha hapa, we wacha hiyo. Kuwa msomi. Kuwa nani? Kuwa msomi. Na kwanza wacha ni advertise hii. Wacha ni advertise hii. Last week but one tumekuwa na graduation ya watu wakihitimu masomo ya Biblia. Kwa sababu mnajua PEFA ni mahali tuko na shule mzuri sana ya Biblia. Na watu wamehitimu, watu wengi sana. Na tarehe 13 mwezi huu wa Disemba, hiyo theology inaanza tena. Hiyo masomo ya Biblia inaanza tena. Mimi ningetaka kanisa letu lote tufurike pale. Kuwa na kacheti fulani, soma kakitu. Soma kakitu. Mimi niliingia mkiona na nimemaliza mkiona. Saa hii niko about kuingia degree nimalize. Na nitaenda niende niende mpaka nimfanye hiyo ya doctorate. Hallelujah. Kubali kusoma. Kuwa msomi. The reason why watu wamepotoswa, wanaenda kuuziwa maji na kupigwa na virai, kuoshwa kwa madhabahu wakiwa uchi, ni kwa kutojua. Na Mungu sio mrafiki wa wapumbavu. That is why the Bible says ya kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa ufahamu. Tafuta ufahamu. Ufahamu hutafutwa. Hutafutwa. Ufahamu sio wa kumwagiwa. Ufahamu ni wa kutafutwa. Ambia mwenzako tafuta ufahamu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua tangu nianze kusema haleluya kuna mtu hajajijibu na ninamuona tu. Eh? Hallelujah. Sasa nimeona ameongea. Haya sasa Nehemiah chapter 8 verse 7 nimalize na hii. Inasema hivi, Ezekiel, Nehemiah helped the people to understand the law. Ebu understand that one, helped the people to understand the law. They read from the book of the law of God, making it clear and giving the meaning so that the people could understand what was being read. Inafaa kuwa what was being read. Bwana asifiwe. Now, huyu ni mtu ambaye anaongoza watu kujua sheria. Sasa nikuulize, kama unafunza watu kujua sheria, si lazima basi uwe unaijua? Hello. Bwana asifiwe. Sasa nitakufunza aje kujua sheria na mimi mwenyewe sijui? Sijui. So niko pale kipawa cha mwalimu, lazima yule mwalimu awe lazima awe msomi. Lazima awe msomi. Lazima uwe na ufahamu. Niliwaambia nikianza huu ujumbe, niliwaambia mwalimu is an instructor. Instructor ni wa kuelekeza. Sasa kama unaelekeza na kule unaelekeza hata ujui ni wapi, utatupeleka kuzimu. Tujikute tuko kwa milango ya kuzimu. Wachani nifikishe ya mwisho. Ni saa ngapi? Wacha nifikishe ya mwisho. Another what a teacher should have. Ni saa ngapi? Haya, niko na dakika kama 3 peke yake. A teacher, mwalimu anafaa kuwa na good skills, teaching skills. Mwalimu anafaa kuwa na njia ya kufunza vizuri. Teaching skills. Wacha nikusomee Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 24. Teaching skills. Mimi nilifunzwa wakati wetu tulikuwa tuna topic ilikuwa tunafunzwa ilikuwa inaitwa art and craft. Na ile art and craft tulikuwa tunafunzwa na mzee.
Akiingia tu tunalala. Yaani unakuta darasa lote limelala kwa sababu ya kukosa good skills. Mwalimu anafaa kuwa na good ways of teaching, ways of teaching. Wacha nikusomee in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 24. Inasema, and the Lord's servant must not be quarrelsome, but must be kind and must be kind to everyone. Able, understand the word able to teach, able to teach, able to teach, not resentful. Able, nataka usimamie hapo pa able to teach. Ambia mwenzako able to teach. Hiyo the word able to teach inasimamia have the skills on how to teach. Kwa hivyo kama wewe ni mwalimu wa Biblia, lazima uwe na skills, able to teach, able to teach. Ti ũkũrũgamaga mbere ya andũ ũkaiga atĩ niĩ ndĩ mwarimũ, no twageria gũthikĩrĩria nĩkĩ ũgũtwĩraga tũtinanyita. No nginya ũkorwo na skills on how to teach the word. Able to teach. Able to teach. Kuna topic tulikuwa tunasoma kwa theology zamani. Zamani. I think wengine hawako wamezaliwa. Ilikuwa 1999. Kuna theology nilikuwa nimeingia, ilikuwa inaitwa CBI. Kuna topic tulikuwa tunasoma inaitwa homiletics. Homiletics ilikuwa inasema how you should teach so that people may listen. Vile unafaa kufunza ili watu wakusikize. Na hiyo, those are the skills. Usiseme ya kwamba mimi niko na kipawa cha kufunza, lakini hauna njia za kufunza. One way ya skills za kufunza, dress properly. Dress properly. Sasa unataka kutufunza, lakini hii belt, si mnaona hii tu, hii part. Hii part si inafaa kuwa hapo katikati? Ama inafaa kuwa na huku nyuma? Si inafaa kuwa hapo katikati? Lakini unataka kutufunza na hii kitu iko hapa. Will we hear you or we will concentrate na vile umevaa? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hata vile umevaa ni a way of teaching. Bwana asifiwe. Yes. Hallelujah. Kitu ingine ya kukusaidia kufunza vizuri ni how you gesture. How you gesture. Yaani wewe unatuongelesha, lakini how you are gesturing, they are not going together. Bwana asifiwe. Ni kama kusema behold the lamb of God. Na saa hiyo umeshika hivi. Behold the lamb of God. Those gesturing is not going together. Ama hii. Behold the lamb of God. Those gesturing, they are not going together. Gesturing and what you are saying should go together. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako skills za kufunza. Bwana asifiwe. Another skills ya kufunza, come with example. Saa zingine example inaongeanga zaidi kuliko maneno. Bwana asifiwe. Kuliko maneno. So Mungu ambariki na watende mema, na nimeshukuru kwa sababu ya kunisikiza. Maybe Sunday sitaweza kuendelea na, hebu nione nimebakisha gapi. Wacha tu usiandike kwa sababu sitaendelea na hii. Another thing ambayo inafaa kuwa na mwalimu ni wisdom. Akifunza lazima awe na hekima. According to the book of Colossians chapter 1 verse 28. Another thing inafaa kuwa na mwalimu ni what we call patience and gentleness. According to the 2 Timothy chapter 4 verse 2. 2 Timothy chapter 4 verse 2. Patience, kwa sababu kuna wengine hawashikangi haraka. Si hiyo ni kweli? Kuna mwalimu asipokuwa na uvumilivu atatufukuza sisi wote. Kama mimi, kwa sababu mimi ni msomi, ninaendaga shule mahali, ninaambiaga mwalimu wangu, he, kuwa mpole na mimi. Kichwa yangu inarudi polepole, inarudi polepole, lakini ukinifunza polepole nitaelewa. Na tena mimi ni mzee, niko na watoto, niko na wafanyikazi. Ukinipeleka bio sana, saa zingine nitajikuta ya kwamba mafikira yangu imetoka imeenda kwa wafanyakazi, si ndio?
So mwalimu yoyote anafaa kuwa mpole. Usiwe mtu wa kurukaruka ama wa kurebuke ama wa kupiga watu. Lazima uwe patience and gentle, kuwa mtu wa ako na utu tu. Ya mwisho unafaa kuwa na mwalimu yoyote ni kujitolea, devotion. Kujitolea according to the book of, na hii nitaisoma kwa sababu ndio ya mwisho. Ezra chapter 7 verse 10, mwalimu anafaa kuwa devoted. Devoted. Ezra 7 verse 10 inasema, had devoted himself to the study and observing of the Lord. Wacha nisome pole pole. Had devoted himself to the study and observance of the law of the Lord and teaching its decree and law of and the law of Israel. So my point was there, devoted. Mwalimu yoyote anafaa kuwa ako na kujitolea. Ni kujitolea. Kama saa hii na nimemaliza. Wacha nisimame hapa nikimaliza ili niondoke. Kama saa hii siku hizi tunapeleka watoto mpaka kindergarten. Mwalimu mtoto anajipupulia. Mwingine anataka kulala. Mwingine hata haelewi ni nini hii unamwambia ati letter B ni B. Haelewi ni nini hiyo. So akiwa sio mpole, si atawapiga wote? Si atapiga watoto wote? Mtoto akienda kumtapikia, si atampiga? So mwalimu yoyote anafaa kuwa devoted. Ni kujitolea. Bwana asifiwe. Ni kujitolea. Kwa sababu wengine wanakuja kama wamejipupulia in a spiritual way. Wengine wanalala. Hata saa hii nikifunza ninaona wengine wanalala. Sasa nikiwa mimi sio mpole, si nitawafukuza wote nje, toka. Kwa nini unalala kwa klasi yangu? Lakini mwalimu anafaa kuwa mpole, anafaa kuwa yeye ni kujitolea, kwa sababu kazi yenyewe sio rahisi. Mungu ambariki.